Karibu tena kuna chaneli yetu ya Usiteseke Tena. Je, fedha zako zinapotea bila kujua? Hivi ndivyo unavyoweza kudhibiti. Umeshawahi kuhisi kwamba pesa zako zinaisha haraka lakini hujui zinaenda wapi? Kila ukipata mshahara au pesa unajikuta mwisho wa mwezi huna kitu mkononi. Kama hili limekutokea, basi unafanya makosa haya matatu, na leo nitakuonyesha pia jinsi ya kuyarekebisha. Kosa la kwanza, kutokuwa na mpango kabla ya kupokea pesa. Unapopata mshahara au kipato chochote, unapaswa kujua kila shilingi itaenda wapi kabla hata ya kuipokea. Wengi hawana mipango wala malengo, na hivyo pesa huenda sehemu wasizozielewa na kupotelea huko. Kosa la pili, kutumia pesa ndogo ndogo bila kuzihesabu. Pesa nyingi hupotea kwa matumizi madogo madogo kama vocha, vinywaji, chakula cha haraka na vitu vingi visivyo vya lazima. Lakini cha tatu, kukosa akiba na uwekezaji. Kama hutengi pesa kwa akiba au uwekezaji, kila shilingi unayoingiza itapotea kwa matumizi yasiyo na mipango. Kuweka akiba kutasaidia kwa ajili ya dharura na malengo ya muda mfupi, na uwekezaji utasaidia kuzalisha na kuifanyia maongezeko zaidi fedha yako. Sasa namna ya kukabiliana na changamoto hizi. Cha kwanza, tengeneza bajeti kabla ya pesa kuingia, si baada ya kuipata au kuitumia, na weka nidhamu ya kuishi ndani ya hiyo bajeti. Cha pili, jifunze kuandika kila matumizi hata kama ni shilingi 100. Unaweza kutumia daftari au app za fedha. Lakini cha tatu, tenga angalau 20% ya mapato yako kwa akiba na uwekezaji kabla hujaanza kutumia pesa zingine. Ni muhimu sana. Lakini mwisho, unapojifunza kudhibiti pesa zako, utaanza kuona mabadiliko makubwa katika maisha ya kifedha. Hakikisha unasoma vitabu vyetu vya fedha, madeni na uwekezaji kwa mafunzo zaidi kuhusu fedha na maendeleo yako binafsi. Tucheki WhatsApp kwa simu namba 0755302668. Naitwa Angela Kanine, karibu na asante.